Mimi ni mtu timamu sana, ni mtu mwenye akili sana. Mimi siwezi kusapoti kwamba bosi aache ngazi. Anaachia vipi? Mchakato haujakamilika. Bosi anatia hela yake kila siku, na bosi katutoa kwenye nafasi ya 100 na katuingiza mpaka kwenye nafasi ya 5. Anatoa kwa mapenzi yake, lakini unajiuliza kwenye yale mabonanzi aliyokuwa anatoa ili kuhamasisha timu ifanye vizuri kwa wachezaji tokea enzi hizo za kina Emmanuel Yobo, anatoa ili mradi watu wajitume, na kweli unaona bosi alifanya, alikuja Sevilla hapa hadi mapumziko alikufa sijui 4-1, kauna kumbuka.
Yes, kumbuka. Kumbuka vizuri.
Ile ni bosi, ile timu ilikuwa kaijenga vizuri. Umeona, baada ya kumuondoa Chama na Miquissone pale, sasa ikaanza kidogo kulegalega walivyoondoka, lakini wakati ule timu ilikuwa nzuri. Kwa hiyo mimi siwezi hata siku moja nikaja kumdharau bosi, na hakuna mtu, yani mtu anayomdharau bosi basi huyo atakuwa hana manufaa. Katupeleka mbali sana sana. Kei wake, njoo hapa, njoo hapa. Umeona? Umeona? Njoo basi. Umeona? Kwa hiyo huyu bosi aheshimiwe, aheshimiwe.
Apewe heshima yake.
Tusikae tu tunaongea ngojera ngojera. Hao watu muda mwingi walikuwa hawajaongea. Tunakaa sasa, leo hii kuna nini? Kwa hiyo Mo Dewji aheshimiwe kwelikweli, ndo katufikisha huku, na mpira ni pesa.
Lakini
Na kama kuna fukuto sijui, naona kuna machawa wengi sijui wanakwambia apewe Salah sijui nini, yaani timu yetu ukampe Ngogwe mdogo, haiwezekani hiyo. Hamna mwana Simba atakayokuelewa. Yaani ukae na nani?
Ishu si uwekezaji, lakini MZARAMO si uwekezaji.
Ewa, unapima uzani, unapima uzani we mwenyewe tu kiakili unakaa. Huyu kaka mtu Ngogwe mkubwa na Ngogwe mdogo, uzani ukoje? Ukiona huku kama Twaluba kiduku, huku Isa na Mpepeche, unaona tofauti. Kwa hiyo Simba tuwe uzani wetu mdogo, huku uwe uzani mkubwa kwenye uwekezaji.
Kwa maana GSM na Salah.
Yes.
Ni
Nani zaidi mwenye mali? Huyu. Kwa hiyo huyu sasa unayompa timu vipi? Mpira hela, na mpira uwe na moyo wa kutoa. Je, washamuona anatoa kwenye mpira? Kwa hiyo ina maana hizi ngojera ngojera tuache. Mo aheshimiwe, alipotutoa katoa pesa zake kwa mapenzi tokea enzi yuko mdogo mdogo, hamna mtu asiyojua. Na yeye alivyokuwa anataka kuwekeza, mchakato haujakamilika, lakini hela yake tunaiona. Si ulikuwa unaona timu inakwenda? Tunakuvuka hatua moja moja. Alisema yeye katika timu yetu ya klabu ya Simba alitaka tuwafikie wale Zamalek na nani. Leo hatujamfikia Zamalek. Tumemfikia. Sasa tumemfikia kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anawekeza.
Lakini MZARAMO, wanaozungumza ni wajumbe wa bodi ambao walikuwa wamezungumza. Nadhani juzi ulisikia ile press namna ambao wamezungumza kwamba pia bosi anadai yale maokoto yake ya muda mrefu. Pia kuna vitu vingi. Inatoka wapi MZARAMO? Yaani mgawanyiko huu.
Bosi sijamsikia akija kudai. Ina maana mtu kama kalishwa usembe siku zote alikuwa wapi asiseme? Kwa nini aseme kama kalishwa usembe analopoka? Mwanzoni mbona hakusema?
Unamaanisha nini MZARAMO?
Kwa nini hii? Sisi tunataka usajili mzuri ujue. Hatutaki usajili wa kunjunga njunga. Nyinyi mlikuwa hamuulizi maswali nayo. Si mlikuwepo nyie? Mbona hamjauliza maswali? Yaani unauliza kwa sababu kulikuwa na usajili nje ya mfumo. Unajiuliza hii nje ya mfumo ni kitu gani? Lazima uulize nje ya mfumo nani atasajili? Hiyo zamani watu walikuwa pia wanasajili nje ya mfumo. Yaani mlitakiwa muguse mule nje ya mfumo vipi? Tajiri anasajili mwenyewe, anaingia info baada ya kuwa nyie mnazingua au inakuwaje? Lazima ujue vitu hivyo. Kwa hiyo ina maana bosi azalauliki. Kama kaamua bosi anasajili mwenyewe, basi tumpongeze wana Simba.
Mwachie. Sasa nani wa kufungwa hii kengele ya hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba? Wewe umesema bosi aendelee. Nani sasa alaumiwe? Kuna nafikiri pia wajumbe kama wanaachia ngazi.
Alo achia, si umesikia kaachia. Ina maana kwa matokeo mabaya unayoyaona haya unayoona misimu mitatu mfululizo tunakuja, alafu kinachoumiza zaidi nafasi ya tatu.
Umebeba bingwa.
Kama kiongozi ana nani, anajua nani, anaweza kukaa pembeni.
Kwa tatizo sio Mo. Tatizo sio bosi mkuu. Hii kufanya vibaya tatizo sio bosi mkuu.
Sasa wanatakiwa hao waliokuwa mbele sasa wangeanza kusema tokea huko, bwana shida hichi hichi hichi.
Toka mwanzo.
Sasa wale unakuwa kama wanatumwa.
Ndio amefika shingoni sasa hivi.
Umeona?
Labda maji yamefika shingoni.
Ndio amefika shingoni.
Nani wamekushukuru?
Hao ambao wanazungumza wameamua kupasuka sasa.
Bwana we, bwana we, bwana we, bwana we. Sio wote tuna akili timamu. Hamna mwana Simba mjinga. Wana Simba wote wana akili timamu. Wote wana akili timamu.
Unaamini wametumwa? Yaani kuna namna ambayo inafanyika.
Yaani wana Simba wote tuna akili timamu. Ngoma italia sana, mwisho itapasuka. Tutaona tutakapofikia, lakini haikuwa sahihi hayo ya kusema. Unakaa unasema wewe, ukisema mchicha mchicha sina nunua mimi peke yangu. Nasafiri ni mikoani kwa hela yangu. Mla gani nishindwe kununua mimi nani mchicha? Nishindwe kununua kanda mbili? Wewe si unajua kokote ilipo nipo kwa hela yangu. Sasa zininunue mie Mo akadai hivi. Wewe uoni kwamba hayo matango pori?
Haina.
Kitu kingine kinajulikana. Boxer ya mchezaji inatajwa na nyie mpo, amuulizi hata maswali. Amuulizi au mlizibwa mdomo?
Hapana, walisema wana detail kwa sababu wao si viongozi, maana wana taarifa za ndani.
Mnauliza sasa maswali boxer. Kwa nini boxer asinunue MZARAMO?
Hiyo alitolea mfano, yani sio kama ndo alinunua
Alitolea mfano
Mchicha sijui nini.
naniliu.
mchicha.
Huwezi kutoa mfano wa dharau, hiyo ni dharau. Hiyo ni dharau. Ngoma ikilia sana mwisho itapasuka. Kitajulikana kila kitu. Wana Simba sio wajinga.
Kwa kweli sasa solution ni nini kwa saizi, kwa sababu dirisha la usajili ndo hilo linafunguliwa pia?
Mambo yanakwenda, subirini mtaona. Kwa kuwa bado tupo na ngoma bado iko uwanjani, basi naamini mvumilie, mvute subira. Sasa hivi ni mapema mno, lakini mambo yapo na mtayasikia. Tutatafutana tu hapa ndani ya wiki moja na mambo tutayaweka hadharani. Mwe wepesi wa kuvuta subira.
Uvumilie.
Kila anayevuta subira, basi subira wanasema uvuta kheri, na mtu anayevuta subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Lakini MZARAMO,
Tuvumilie kwanza, tutafika mnapopataka nyie.
sawa, ikitokea umesikia MZARAMO, ikitokea boss GSM ambaye amefanya makubwa sana ndani ya klabu ya Yanga na amefanikiwa sana, akasema achukue viatu vya boss Mo, kwa maana asimamie Simba lakini pia na Yanga kwa wachezaji ambao wafanya, wewe utaunga mkono?
Msiwe na haraka. Mo kaanza kupenda Simba tokea mdogo. Sasa we umeambiwa Mo kaiacha timu.
Ikitokea na Mo itabaki mashabiki, itabaki mashabiki
Ikitokea wapi hiyo? Si kama kifo. Na ikitokea GSM kafa. Mbona hamsemi ikitokea GSM kafa Yanga atalelewa na nani? Ina maana ikitokea, kutokea viko vingi. Unaweza ukasema bana yule GSM kafa. Haya Yanga itamilikiwa na nani? Yaani hakuna tena. Mo yupo, lakini kuna watu matajiri wengine wengi tu.
wapo wengi.
Tukiachana na hao wa ukoo wa Ngogo, wapo kibao tu. Kwa hiyo usiseme ikitokea aje kwetu, aje kufanya nini? Wao wakadhamini vilabu vingine hivyo wanavyodhamini.
Unaamini Simba itarudi bora sana kwenye msimu huu ambao mnaenda kwanza kabisa?
Hakika kama tutakuwa macho na kufanya yale ambayo tusiwe wajinga, basi Simba itaenda mbele.
Simuona bajeti za wenzenu huko jana, lakini nyie bado hamjaanza, nyie bado mnagombana sasa hivi. Wenzenu wanapiga bajeti huko.
Sio tunagombana, tunatengeneza timu yetu. Yaani ili mgombane ndo mnatengeneza timu. Kwa matokeo tuliyopata, Simba kuwa nafasi ya tatu ni fedhea. Kwa hiyo tunajenga timu yetu, hatugombani.
Kwa hiyo unakiri kabisa kwamba umefanya vibaya msimu huu.
Sasa we hujui Simba wa kucheza shirikisho, nani anayekubali kucheza shirikisho? Shirikisho hamna mtu anayekubali, ina maana tumefeli. Tumefeli FA tumetoka na tumekuwa nafasi ya tatu. Hiyo ni tumefeli kwa wanasimba. Tulitakiwa tuingie na tumefeli kizembe kizembe. Kuna mechi za kuzimaliza hatukuweza kumaliza.
Dula, na swali la mwisho. Kuna posti moja ilipostiwa jana baada ya Yanga kusoma bajeti yao na kuonekana kwamba wana hasara ya 1.09 B. Wakasema kama Yanga ambao wamechukua FA, wamechukua na ligi kuu, wana hasara ya bilioni 1. Simba ambao tumechukua muungano pamoja na ngao ya jamii, si tuna hasara ya mabilioni?
Simba si matajiri bwana. Simba matajiri. Sasa mabilioni ya nini?
Vyanzo ni vingi Simba.
Simba tunaenda uwanjani, mechi za kimataifa, EFL tumechukua bilioni 5. Tumechukua miela chungu mzima. Sasa we kweli unakejeli, unafananisha na kule. Sasa umechukua ngao ya jamii bei gani? Umechukua nini wanasema nini? FA shilingi ngapi?
Wanasema wamechukua FA na ligi kuu.
Umechukua ligi shilingi ngapi? Inaifikia ile tuliochukua sie mashabiki. Ile ya mashabiki sisi peke yetu tu bilioni 5, MZARAMO na wenzake wote, mashabiki wa Simba wote mnaowaona, tumechukua bilioni 5. Si kiongozi si nani.
Kwa maana hiyo nyinyi hamjapata hasara.
Yaani kuanzia Ahmed Ally kuja chini huko kwetu sisi mashabiki wote, kuanzia Ahmed Ally kuja chini, sio kiongozi sio nani. Sisi ndio tuliohamasisha na tukahakikisha pale uwanja kwa Mkapa panajaa. Kwa hiyo pamejaa, ile bilioni 5 tu peke yake haifikii vikombe vyao vyote.
Na tusiweke hata ya muungano tuwape wao waongezee, nani ile ngao ya jamii tuwape wao waongezee.
Na
Na ile 5 hawafiki. Sasa wewe ukisema Simba itakuwa ngapi kwa kuwa hajapata kitu? Tumepata bwana.
Wanasema msimu uliopita nyie bajeti yenu ilikuwa B24, ambao wao msimu ujao ndio B24. Wanasema wao sasa kufikia bajeti ambayo nyie mlihitaji msimu huu mkaangukia nafasi ya tatu, wao wanasema watafanya mara mbili yake zaidi walivyofanya msimu huu.
Sawa wafanye. Sisi tumefanya, sisi tumesema 20 na ngapi?
24.
4. Kwa hiyo sisi tulishafanya hiyo 24.
Ushavuka.
Ndo wanaiga waache.
Mkaangukia nafasi ya tatu.
Kwani wewe nayo CPA?
CPA
Umefurahi kumuona Baleke?
Na wewe CPA?
umefanya kumuona Otos.
Baleke amerudi.
Ni mchezaji wetu aliondoka kiubenchika benchika. Mwisho wa siku akaja Jobe, vyote tumemuona leo tumefurahi.
Hapo kumendaga mzamo ndo hapo.
Pamoja alikuwa hayuko serious, lakini tumemuona tumefurahi. Kuna mengine aliyafanya mazuri.
Umefurahi?
Na naamini kama asingekuwepo Jobe angekuwa yule kwenye nafasi ya Jobe, leo tusingefika nafasi ya tatu.
Magoli angekuwa mengi. Kwa hata 21 ya Master angekuwa kwake.
Kwa sababu tulikuwa kuna mechi tunatakiwa kufunga, lakini striker mbele hamna mfungaji. Kuna mechi za Benchika kaanza bila striker, haujui mechi zaidi ya 5, hujui tulokosa zote.
Sawa.
Alafu ukiangalia sasa, ukiangalia tu unamwangalia Baleke. Baleke anaweza kukosa goli 5 lakini 2 akafunga. Alafu unaweza ukacheza siku unategemea leo kwa mechi hii ilivyo nyepesi Baleke anaondoka na mpira. Je, sasa hivi tukicheza mechi, tuseme ukweli kabisa, tukicheza mechi una hakika Fred ataondoka na mpira? Sawa, wako wote. Yuko Fred, yuko Jobe, unaona? Kwa hiyo na maana Baleke alikuwa bora.
Kwa hivyo.